Mimi pamoja na nyinyi kuweza kubaki katika jilsa yetu hii adhim, jilsa ambayo imeanzishwa kwa lengo la kukumbushana yale ambayo yanayoweza kutusaidia katika maisha yetu ya dunia na maisha ya akhera. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitie nuru jilsa hii, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie jilsa yetu hii iwe ndiyo sababu ya sisi kufanikiwa katika maisha yetu ya dunia, na iwe ndiyo sababu ya kuweza kuongeza uzito wa mema yetu tunayoyatenda ili yaweze kutusaidia siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kuyasema yale ambayo anayoyapenda na kuyaridhia. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika tumemsikia mwalimu imamu wetu Sheikh Shaabani akiwa ametoa ufafanuzi wa kutosha kabisa kuhusu umuhimu wa elimu ya kuijua riba. Riba ni jambo lililotangaa katika vinywa vya watu, ni neno mashuhuri sana, lakini bahati mbaya tuliyokuwa nayo, wengi wetu hawafahamu nini maana ya riba, hawafahamu hukumu ya riba ni ipi. Anayekula riba atakutana na Mola wake akiwa katika hali gani? Leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaeleza riba ni nini, lakini hukumu ya riba ni ipi, na kama riba ina aina ni zipi, na mla riba atakutana na Mola wake katika hali gani. Tunamuomba Mola atuwezeshe kwa machache hayo. Ndugu zangu katika imani, neno riba ni neno la Kiarabu, ingawa tunalitumia katika lugha ya Kiswahili, lakini ni neno lililotolewa katika lugha ya Kiarabu lililokuwa na maana ya aziada. Ukisema riba bimaana ziada. Aziada nini maana yake kwa Kiswahili? Aziada ni kule kuzidi kwa kitu au kuongeza kitu. Asili kilitakiwa kisiwe hivyo, sasa wewe ukakiongeza. Hiyo ndiyo maana ya riba kwa mujibu wa lugha. Lakini ukifasiri riba kisheria, sio kuzidi peke yake, bali ni kuzidi kiwango maalumu kilichopatikana kutoka katika miamala maalumu iliyokuwa katika sura ya kubadilishana. Ikiwa watu wawili Wanafanya miamala ya kubadilishana. Tukisema kubadilishana, kwa maana kwamba huyu anachukua hiki na huyu mwingine anachukua hiki, alafu huyu mmoja akachukua zaidi ya alivyochukua mwenzake. Sasa hapa ndio tunasema kuna riba, kwa maana kuna ziada au kuna nyongeza. Badala ya yeye achukue sawa sawa na alivyochukua mwenzake, yeye ikawa amezidi. Hapo ndipo mahala palipokuwa na riba. Ndio maana tukasema arriba huwa ziada. Riba ni kule kuzidi, kupatikana nyongeza. Hiyo ndiyo riba. Hukumu yake ni ipi? Hukumu ya riba kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu ni haramu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuletea maneno yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisema kwamba Mwenyezi Mungu ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameruhusu watu kufanya biashara, watu wauziane, lakini ameharamisha kufanya riba, kuzidisha katika hayo mauziano yenyewe. Lakini vile vile ukiachilia kukataza tu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akaeleza anayekula riba ikifika siku ya Kiyama atakutana na Mola wake katika hali gani? Sababu siku ya Kiyama, baada ya kuwa sote tumekufa na sote tukatakiwa tutoke katika makaburi yetu, kila mmoja akinyanyuka itakuwa anaelekea kule anakotaka kwenda. Lakini yule ambaye shughuli zake, harakati zake alivyokuwa duniani, alikuwa ni mla riba, anajaza tumbo lake kwa mali ya haramu, basi kile kipindi cha kunyanyuka kutoka katika kaburi lake, tumbo lake litakuwa limejaa kiasi ambacho hatoweza kusimama. Allah anasema alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu minal massi, hakika ya wale ambao wanaokula riba, ikifika ile siku watu wasimame, wanyanyuke, wakimbilie katika maeneo wanayotakiwa kwenda, basi wao la yaqumuna, hata hawataweza kusimama na kuelekea huko, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaitan, kunyanyuka kwao na kukimbia kwao kutafanana na yule ambaye aliyefikwa na ugonjwa wa kishaitani, kama vile mtu amepata ugonjwa wa kudondoka si kudondoka, haeleweki, uzito umemzidi, anakwenda akidondokeana. Haya yote ni madhara ya kula riba.
Mwenyezi Mungu atunusuru na swala la kula riba. Lakini si hivyo tu, bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaihesabu dhambi ya kula riba ni miongoni mwa madhambi saba yanayomuangamiza mwanadamu. Miongoni mwa madhambi hayo kuna ashirku billah. Sasa dhambi ya kumshirikisha Mungu imekuja kuambatanishwa na dhambi ya kula riba. Ajabu sana kumkuta mtu ikawa anakemea kumshirikisha Mwenyezi Mungu na anajitakasa kwa aina zote za kujitakasa katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini akawa mwenyeji katika kula riba. Haya ni maajabu, maajabu, maajabu kabisa. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kukemea riba akamuhusisha na dhambi ya kula riba mlaji mwenyewe, akamuhusisha na dhambi ya kula riba yule anayemsaidia mla riba mwenyewe, akamwita muwakiluhu au muakiluhu, anayemwezesha mla riba, wewe unayetoa riba kumpa huyo, kwa sababu muamala wa riba una watu wawili, kuna anayekula kwa maana huyo anayechukua ziada, na kuna anayemlisha huyo anayechukua ziada, lakini anaweza akashiriki mtu wa tatu, mashahidi watakaoshuhudia muamala wa riba, na mtu wa nne, hata kama atapatikana mwandishi wa riba. Hawa wote wapo katika kundi la kula riba. Riba ni haramu. Kula riba ni katika madhambi makubwa, ni katika alkabairu. Tumeeleza riba tukasema ni kuzidisha, tukaeleza hukumu yake ni haramu, lakini tumetaja aya na hadithi zikionyesha namna gani Mwenyezi Mungu haridhii miamala ya riba. Baada ya hapo sasa tufafanue utaratibu wa riba ukoje, na mali za riba ni mali za sampuli gani, na riba ina aina ngapi, na riba ina jinsia ngapi? Riba ziko aina mbili. Aina ya kwanza ya riba inaitwa riba duyuni. Hii ni aina ya kwanza ya riba. Na riba ya pili inaitwa riba albuyui. Kuna riba duyuni, ya pili inaitwa riba albuyui. Riba duyuni ni ipi na asili yake imetokea wapi? Riba duyuni ni ile riba ya madeni. Ndani ya deni ndiko kunakotengenezeka riba. Kwa mfano, atakufuata mtu atakwambia nikopeshe shilingi 2,000 nitakurudishia. Wewe unamueleza niko tayari kukupa shilingi 2,000, lakini katika kurudisha kwako uje kurudisha 2,200. Hiyo siku unayokuja kurudisha ongeza shilingi 200. Riba hii inaitwa riba duyuni, ni riba ya madeni.
Asili na chimbuko la muamala kama huu haukuanza leo, bali ulianza tangu zama za kijahili. Tukisema zama za kijahili ni kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waarabu wale wachache waliopata bahati ya kumiliki mali, zilikuwa zikiongezeka mali zao kwa utaratibu huo, na wale wengi waliokosa bahati ya kumiliki mali walikuwa wanaendelea kushuka kiuchumi kwa utaratibu huo, kwa sababu leo anakufata asiye nacho, anakwambia nikopeshe shilingi 2000, kipindi hicho wewe unacho, unamwambia 2000 ipo, lakini katika kurudisha kwako ongeza na shilingi 200. Sasa atakapoleta ile 2200, huyu aliyekuwa hana hawezi kuwa anacho, ndiyo anaendelea kushuka. Ulipokuja Uislamu umekuja kwa malengo ya kuwanyanyua waliokuwa chini na kuwapandisha waliokuwa juu, ukaharamisha riba duyun. Ukasema ukimkopesha mtu 2000 basi anatakiwa akulipe 2000, na ile 200 hiyo ni riba. Ukila wewe uliyekopesha unakula moto, ukitoa wewe unayetoa na wewe unashiriki katika moto. Wewe uliyekuwa mwandishi wa hilo umeshirikiana nao, kwa sababu Mtume anasema man aana ala maasiya walau bishatri kalima kana sharika la, yeyote atakayetoa msaada katika kuasiwa Mungu japo kwa nusu neno, anawekwa katika hukumu ya walioshiriki maasi hayo. Huo au hiyo ilikuwa ni riba duyuni, na huo ndio mfano wake. Riba ya pili inaitwa riba albuyuu, ni riba inayopatikana katika muamala wa biashara, riba ya kuuziana inaitwa riba albuyui. Tumefanya muamala wa mauzo, huyu amechukua hiki na yule amechukua kile, ndani yake kunapatikana kitu kinachoitwa bai'u, riba. Lakini kabla hatujazungumza chochote katika hivi tunavyotaka kuvizungumza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amevitaja vitu maalum ambavyo ikiongelewa mada ya riba basi hivyo ndivyo vinavyoguswa. Ikiwa haviguswi hivyo au ikiwa havitajwi hivyo, basi hivyo sivyo vinavyoguswa. Kuna vitu maalumu, miamala ya vitu hivyo, hata ukisikia inakatazwa riba, huwa inakatazwa katika vitu hivyo. Visivyokuwa hivyo, hata kama mtazidishiana, itaitwa riba tu ya kilugha, lakini kisheria hakuna riba hapo. Narudia tena, huku kuzidishiana kwa wanaouziana ili ionekane kwamba hapa kuna riba, kuna vitu maalumu vilivyoorodheshwa.
Visivyokuwa hivyo, hata kama mtazidishiana, hakuna riba ndani yake kisheria, hata kama kilugha itaitwa riba. Namba moja, adhahabu, muamala wa dhahabu, na tutafafanua vizuri. Namba mbili, alfidda, muamala unaohusu fedha. Na namba tatu, alqutu, vyakula. Miamala inayohusu vitu vitatu hivi ndivyo vinaitwa ayanu riba, vitu vya riba. Kwa hiyo wanaofanya biashara, tunaweza tukafanya biashara ya dhahabu kwa dhahabu, dhahabu kwa fedha, dhahabu kwa chakula, fedha kwa chakula, au chakula kwa chakula. Muamala wa sampuli hiyo utakaohusisha vitu hivyo, ndio tunatakiwa tumulike lile jicho letu la riba, ipo au hakuna. Ile tochi yetu ya kumulika muamala huu ndani yake kuna riba au hakuna. Vitu vinavyohusika iingie fedha, dhahabu au vyakula. Ikitokea mtu anauza shati kwa mfano, ana shati lake moja la pamba na anauza kwa shati lingine mawili, mi nakupa shati moja, wewe unanipa mashati mawili, riba ipo hakuna? Inabidi turudi kule. Fedha hiyo hapana, dhahabu hapana, chakula hapana. Basi hatutawasha tochi yetu ya kutafuta riba ipo au hakuna, kwa sababu sio fedha wala sio dhahabu wala sio chakula. Mimi nina gari, lakini gari yangu ina thamani, nabadilishana na ya kwako wewe. Gari yangu nakupa moja, wewe unanipa mbili. Au nakupa gari ya Japani, wewe unanipa gari labda ya Kimarekani. Tunamulika riba ipo hakuna? Tunarudi kule kule. Kwani hii miamala iliyofanyika hapa, fedha hapana, dhahabu hapana, vyakula hapana, basi hapo hakuna riba. Lakini kwa nini vimechaguliwa baadhi ya vitu na vingine vikatolewa? Naam, kwa sababu fedha, dhahabu na vyakula ni matumizi ya lazima kwa wanadamu, na ndiyo humo humo watu walikokuwa wanapitia katika kuwakandamiza wenzao, kwa sababu ilionekana hakuna njia ya mtu kukwepa, lazima atakubali kukopa ili aweze kula. Hana ujanja, kaishiwa na sembe. Kwa hiyo ni rahisi kumshawishi kumwambia nakupa kilo moja unirudishie kilo mbili, kwa sababu ni vitu vya lazima. Lakini habari za mashati na vitu vingine havikuwekwa katika mtiririko wa ayanu riba, kwa sababu si vitu vya lazima katika uhai ya maisha ya mwanadamu. Sasa tunafafanua riba inapatikanaje na kinga yake inapatikana katika sura ya sampuli gani. Leo kuna kitu kinaitwa dhahabu. Dhahabu inafanana jina, lakini dhahabu Inatofautiana ubora na thamani kwa kulinganisha imechimbwa wapi. Unaweza ukasikia sijui kuna dhahabu nyekundu, kuna dhahabu ya njano, kuna dhahabu hivi, lakini zote ni dhahabu. Zitatofautiana ubora kwa kulinganisha machimbo au eneo ambalo dhahabu huwa inatoka hapo. Sasa watu wanaweza wakauziana dhahabu. Anauza dhahabu ya Geita kwa dhahabu ya Katavi kwa mfano. Sasa kwa kuwa zinatoka maeneo mawili tofauti, watapandisha bei, moja itakuwa juu, moja itakuwa chini. Kwa hiyo atasema mmoja, dhahabu ya eneo fulani gramu 2, wewe unipe gramu 2.5. Hapa riba ipo. Kwa sababu gani? Dhahabu ni katika vitu vya riba. Tochi yetu tutaimulika hapo kwanza. Muamala aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vitu vya riba, dhahabu. Na wewe unafanya muamala wa dhahabu. Sasa muamala ukiwa ni wa vitu vya riba tena wa dhahabu, ili nusurike riba, yapatikane mambo matatu ili kusiwe na riba. Jambo la kwanza, kipatikane kitu kinachoitwa atamathulu. Hilo jambo la kwanza. Atamathulu maana yake ni kufanana viwango, gramu 2 kwa gramu 2. Jambo la pili, ipatikane hululu. Kuna kitu kinaitwa hulul. Hululu ni ile kesh na kuuzia sasa hivi, sio na kuuzia au nitakuuzia baadaye. Ule muamala wao uwe wa sasa hivi. Na jambo la tatu, kipatikane kitu kinaitwa atakabudhu kabla tafarruqi. Wakiwa wanaachana katika baraza lao, kila mmoja awe ameshakamata cha kwake. Hapo riba itakuwa imekosekana. Narudia tena kipengele hicho. Ikiwa muamala wanaoufanya ni katika vile vitu vya riba vitatu tulivyovitaja, dhahabu, fedha pamoja na chakula. Dhahabu, fedha pamoja na chakula. Vitu vitatu hivi miamala yake inaweza ikawa katika sura ifuatayo. Mtu anauza dhahabu kwa dhahabu, au mtu anaweza akauza dhahabu kwa fedha, au mtu anaweza akauza dhahabu kwa chakula, fedha kwa chakula, au anaweza akauza fedha kwa fedha, au anaweza akauza chakula kwa chakula. Miamala yake inakwenda katika sampuli hiyo. Sasa ikiwa mtu anauza dhahabu kwa dhahabu, katika lugha ya kisheria inaitwa ittihadul jins, kwa maana vile wanavyoviuza vyote ni sampuli moja, yani anatoa dhahabu, anachukua dhahabu. Hii kuna ittihadul jins. Ikiwa mnavyouziana vinafanana, jinsia yake ni moja, dhahabu kwa dhahabu au fedha kwa fedha, huyu anatoa fedha na huyu anatoa fedha, au mahindi kwa mahindi, nakupa mahindi na wewe unanipa mahindi. Yawezekana mi nimelima mahindi ya miezi miwili navuna, kuna mwingine mahindi ya miezi mitatu ndiyo anavuna, yote mahindi hayo.
Sasa tunapouziana, naweza nikamwambia kwa kuwa mahindi yangu ni ya miezi miwili, haraka kuvuna, ya kwako ni ya miezi mitatu, yanachelewa kuvuna, ya kwako unipe kometi mbili, mimi nakupa kometi moja. Hapo kutakuwa na riba hapo. Kwa maana sasa vikiwa vinavyouzwa vinafanana jinsia, sharti tatu zipatikane ili riba isiwepo. La kwanza, ipatikane atamathulu, vifanane kiwango. Kama vinatumia uzito kwa maana ya mzani, basi vifanane. Kama vinatumia ujazo, vifanane. Hilo la kwanza hilo. La pili, ipatikane kitu kinachoitwa alhululu. Hululu maana yake kusiwepo na kuchelewesha, kusiwepo na kukopeshana. Kwa maana nakupa mahindi leo, wewe utanipa kesho. Kusiwepo na sura hiyo, inatakiwa iwe yadam biyadi, lakini wasitawanyike katika eneo lao, ila kila mmoja awe amechukua cha kwake. Wakiwa wamefanya hivyo, hiyo ndiyo riba haipo. Lakini ikitokea huyu kachukua debe moja la mahindi kwa debe mbili za mahindi, hapo riba ipo, na riba yake inaitwa riba al-fadli, ni riba ya nyongeza, kwa maana ameongeza kitu mtu huyo. Haramu. Atakayefanya muamala huo anakula moto mkali aliyouandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sura ya pili, kuna muamala mtu anaweza akatoa mahindi, anatoa mpunga, vyote ni vyakula. Mahindi kwa mpunga, vyote vipo katika aina ya vyakula. Zinashartizwa sharti mbili ili riba isiwepo. Sharti mbili zinazoshartizwa, inatakikana kuwepo na hululu, lakini vile vile kuwepo na atakabudhu, kila mmoja awe amepokea cha kwake. Ama swala la kuzidi sio lazima. Kwa hiyo unaweza ukatoa debe moja la mahindi kwa debe mbili za mpunga, hapo riba hakuna. Lakini ikitokea unauza dhahabu kwa mpunga, ikoje hapo? Dhahabu kwa mpunga munaweza mukauziana, lakini iwe yadam biyadi, mkono kwa mkono. Tukiwa tumepita mapito ya sampuli hiyo, itakuwa tumenusurika na adhabu kali aliyoikemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya riba. Lakini leo unaweza ukakuta baadhi ya watu katika aina ya miamala yao, anakukopesha au anakupa dhahabu na wewe unampa dhahabu, lakini dhahabu hizi zinaweza zikatofautiana viwango. Hapo mtakuwa mmekula riba. Au akatoa mahindi debe mbili kwa debe mbili, lakini hizo debe mbili za kwake sio keshi, za baadaye. Hapo riba itakuwa mmekula, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yadan biyadin, mkono kwa mkono. Alafu vile vile isipatikane tofauti ya hiki kinachochukuliwa ambacho ni thamani na hiki kinachouzwa. Katika mlango huo kunafanana na muamala mashuhuri sana, watu wengi unaweza ukawatatiza, unaitwa muamala wa murabaha.
Hata mabenki wanatumia sana muamala huo. Leo mtu anaweza akanunua kitu fulani kwa thamani ya shilingi 10,000, anakuja anakuuzia wewe kwa thamani ya shilingi 15,000, alafu mtu anauliza hakuna riba hapa? Wanaita murabaha. Ikoje sura yake? Ikoje hukumu yake? Murabaha ni halali, sheria ya dini imeruhusu, lakini ili iwe halali yafanyike mambo yafuatayo. Huyu anayenunua kanunua simu hii, akwambie kwanza bei aliyonunulia yeye. Simu yangu nimenunua kwa shilingi 30,000, lakini wewe ninakuuzia 40,000, 10,000 iliyozidi hiyo ndiyo faida yangu. Muamala kama huo hauna madhara. Lakini inawezekana ukamfata mtu ukamwambia, bwana we, nimeiona simu pale, nataka niinunue, inauzwa 200,000. Mimi uwezo wa kuinunua 200,000 keshi sina. Yeye anakwambia mimi nitakwenda kukununulia, nitainunua kwa thamani ya 200,000, lakini nikija kwako nitakuuzia kwa thamani ya 250,000. Hiyo 50,000 itakuwa ndiyo faida yangu. Na wewe unakubali muamala wa namna hiyo. Huo katika lugha ya kisheria unaitwa almurabaha biziada, ni murabaha wa ziada. Na maana ya murabaha ni muamala unaofanyika kwa kutaja faida anayoipata huyu muuzaji. Wanatumia sana hata watu wa magari, mabenki haya. Unaweza ukaiona nyumba au yeye anaweza akaiona nyumba akakwambia, nyumba hii mi nainunua kwa milioni 20, lakini na wewe nitakuuzia kwa milioni 30. Milioni 10 ndiyo faida yangu, na wewe utakuwa unanilipa kidogo kidogo mpaka inatimia milioni 30. Muda wa kuwa akakutajia ile bei yake aliyonunulia na bei yake atakayokuuzia wewe, huku ukijua faida yake ni kiwango kadhaa. Muamala kama huo hauna mashaka yoyote, sheria imeuruhusu. Kwa haya machache tusimamie hapa, tuseme wallahu waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakaribisha maswali tutakayoweza kuyajibu, basi tutayajibu insha Allah.